ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى: وأتبع السيئة الحسنة تمحوها وخالق الناس بخلق حسن. Ikiwa tumeweza kutana hapa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ikiwa siku ya leo ni siku ya Juma, siku ya Yaumul Arbi'ai, siku ya Jumatano tarehe 10 katika kalenda ya Hijria mwezi wa 9, ikiwa kwenye tarehe ya Gregorian calendar ama Juliana calendar ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2024 na Hijria ikiwa mwaka 1445. Katika kikao chetu cha leo insha Allahu Taala tutazungumzia thamaratu taqwa ama fawaidu taqwa, faida ya kuwa na uchamungu katika dunia na kesho pia akhera. Unaona, katika maamrisho zote za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa tunahimizwa kuwa ni wacha Mungu, tunahimizwa ucha Mungu, tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala na tuwe ni wacha Mungu. Kwa hivyo hii ucha Mungu linakuwa na faida yake, kuna matunda yake. Maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an, inna Allaha ma'al ladhina taqaw walladhina hum muhsinun, hakika ya Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale wanaomwogopa na kumcha yeye, na vile vile pia wale ambao wanaosifika kwa sifa za kutenda wema. Kwa hivyo Mtume alayhi salam, na pia vile vile ni wasia wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa watu waliopita kabla yetu na kwetu sisi na wale watakaokuja baada yetu hadi kiyama kitakapokuja kuondoa ulimwengu huu. Kwa hivyo takwa, ule ucha Mungu, huwa yafaa mtu anamwogopa Mwenyezi Mungu pahala popote pale alipo. Ndipo Mtume amesema alayhi salatu wasalam, taqullaha, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haithu ma kunt, popote pale ulipo muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mahala popote, ay fi makanin wa ayi zamanin kunta fihi, iwe katika sehemu yoyote uliko na katika zama zozote ulipo. Fa inna Allaha ta'ala mutali'un alayk, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anakuchunga, anakutizama wewe, anakukagua wewe, anakufuatilia wewe katika matendo yako na mazungumzo yako na muamala zako yako na watu. Mungu yuko na wewe katika hali zote. Kwa hivyo wewe natakiwa popote ulipo na mahala popote na katika zama zozote, ikiwa upo basi wewe muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kumwogopa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala ina maana kwamba wewe unajimithilisha katika maamrisho zake na unakwenda mbali na kila alichokukataza. Huko ndo kumwogopa Mwenyezi Mungu. That is what we call piety. Hiyo ndo kuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu sio mnyama wa porini hii kama simba ama ndovu na kisha unatoroka. Watu wanamtorokea Mwenyezi Mungu, wanamtorokea kwake, wanakimbia, wanamkimbilia. Na fafirru ila Allah, Mungu anasema kimbilieni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walidhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anakutizama na kukagua popote ulipo na katika juu na katika hali yoyote unayokuwa. Wanadhirun ilayka fi jamii ahwal, na anakuangalia katika hali zako zote, iwe unaiba, iwe unazini, iwe unasaidia mtu, iwe unafanya amali njema mambovu, Mungu anakuona tu. Kwa hivyo yule mtu kwa hakika Na kwa ukweli wa mambo amemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yake mzima, kwamba yeye ndio amehuisha na kwamba yeye ndio atakuja kumfisha siku moja. Bila shaka lazima awe na ucha Mungu moyoni, awe anamuogopa Mwenyezi Mungu na anamjali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika vitendo vyake vyote na katika matamshi yake yote. Hata unapoamiliana na watu unaogopa, unamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi kumdhulumu mtu, huwezi kumdhulumu mtu, huwezi kumtukana mtu, huwezi kumtapeli mtu, huwezi kumkejeli mtu, huwezi kuchonganisha watu, kwa sababu wewe unamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mwenyezi Mungu huwa anazungumza na waumini wa kweli wa saa zote ndani ya Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake kivitendo. Kisha Mwenyezi Mungu anawapa amri baada ameshawanadi, anawanadi waumini. Na ukiwa na sifa ya waumini, bila shaka utakuwa unamsikiliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kutiba alaykumus siyam, inakuja ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum ya ayyuhalladhina amanu. Naona yani wanapowanadi waumini huwa anawapa amri, kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua wale wanamwamini wanamuogopa na kuamini maamrisho zake na kuyaleta katika maisha yao kivitendo. Kwa hivyo ucha Mungu huu unakuwa na nini? Na matokeo. Ucha Mungu una nini? Una matunda yake. Ucha Mungu una faida yake. Walidhalika ikhwata liman, ndugu zangu katika imani, katika muda huu mfupi tulionayo tutazungumzia thamaratu taqwa wa fawaidu taqwa. Pia tutakuja kuona wanavyuoni tofauti waliweza kulifasiri neno hili la ucha Mungu wakimaanisha nini. Ukitizama na la takfa alayhi khafia, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna kinachofichikamana na yeye, viwe duniani au ardhini au mbinguni, kila kitu kiko mbele yake. Hata malaika wanavyofanya kule, wanadamu na majini na wanyama wanavyofanya humu duniani, Mungu anayaona. Tunapata kauli ya Nabii Ibrahim alayhi salam katika, yani alayhi salatu wassalam, wa huwa Khalilur Rahman, katika suratul Ibrahim akisema kwamba Rabbana, e Mola wetu, innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin, hakika wewe una ujuzi wa yale tunayoyaficha na yale tunayatenda kwa dhahiri na kwa siri, zote unayaelewa, unayaona. Innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin wa ma yakhfa 'ala Allahi min shay'in fil ardi wala fis sama, hakimfichikani ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, viwe katika mbinguni wala ardhini. Allah kila kitu, hakuna kitakachofichikamana naye. Mambo yote yako wazi mbali yake mbele zake. Kwa hivyo ukiwa unajua hali hii, yafaa ufanye nini? Uwe na adabu mbele ya Mwenyezi Mungu. Yafaa ufanye nini? Uwe unamstahi Mwenyezi Mungu, unamwonea Mwenyezi Mungu haya. You don't just behave like wild animals. Don't behave like people without sense of life, sense of understanding. We Mungu amekupa akili, ametupa akili Mola wetu. We can differentiate sense from nonsense. Unaweza tofautisha mambo mazuri kutokana na mabaya, mambo mazuri kutokana na mambo maovu. Haya yote ni kwa sababu Mwenyezi Mungu kakupatia akili, hajakufanya kama wanyama. Lakini ukikosa kutumia hiyo akili, ukakosa kutumia macho, vingo vyako katika kumtambua Mwenyezi Mungu, basi elewa kuna mahala Mwenyezi Mungu atakuweka na hapo ndipo utaanza kuyatambua. Lakini itakuwa kad fata al-awan, muda umeshakupa kisogo tayari, hayatakusaidia mambo. Walidhalik wa hadha min jami'il kalimi, min jawami'il kalamihi. Hii ilikuwa ni maneno ambayo Mtume sana ameyakusanya kwa neno moja tu. Fa inna taqwa, hakika ya taqwa, maucha Mungu ama kule kumogopa Mwenyezi Mungu, wa in qalla lafdhuha, hata kama lafdhi hiyo ni dogo sana.
Kwa kutemka taqwa, kalimatun jami'atun likulli khair, ni neno ambalo limejumlisha mambo ya kheri yote kwa ujumla kwa hali moja. Aliulizwa siku moja Imamu Ali Amirul Mu'minin, khalifa wa nne, aliulizwa siku moja, aliulizwa kwamba wasuila Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu wa karramallahu wajhu an taqwa, aliulizwa juu ya maana ya taqwa. Kama vile leo mtu anaweza ulizwa hapa, mmoja wetu anaweza ulizwa mambo maana ya taqwa ni nini, kila mtu anakuwa na version yake of interpretation. Lakini angalia watu walio na ucha Mungu, watu walio na elimu ya dini ya Mwenyezi Mungu, watu ambao waliojimithilisha katika maamrisho zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisawasawa na wakafungamana na Mwenyezi Mungu kupitia maamrisho zake, namna wanavyoitafsiri neno hilo la kumwogopa Mungu, taqwa. Akasema faqala hiya alkhawfu min aljalil, hiya alkhawfu min aljalil, ni kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika moyo wako na katika maisha yako mzima na katika vitendo vyako na kauli zako. Hivyo basi, walamalu bitanzil, na kufanya kujimithilisha katika maamrisho zake kupitia ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoiamrisha, alivyoifaradhisha, wewe unayasimamia kisawasawa kidete, unayaleta maamrisho za Mwenyezi Mungu katika maisha yako, ibada alizowajibisha Allah Tabaraka wa Ta'ala, wewe uko hapo kabisa, iwe swala, zaka, saum, haj, umra, sadaqa, naona alislahu baina nas, kuleta watu pamoja, naona hali zote kwa ujumla, yani unaifanyia kazi alichokiteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nacho ni kitabu hichi cha Al-Qur'anul Karim. Wal amalu bitanzil, inna anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba hakika sisi tumekuteremshia ukumbusho ewe mtume. Ukumbusho wenyewe ni kitabu hichi Al-Qur'an. Litubayyana linnas, ili upate kuwabainishia watu, kuwawekea watu wazi manuzila ilayhim, yaliyofunuliwa kwao kutoka kwa Mola wao, walaallahum yatafakkarun, na ili wapate kuzingatia yaliyomo humu ndani na wayalete katika maisha yao hapa duniani hadi pale watakapokutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hichi kitabu ndio imecontain, this is a Muslim constitution. Hii ndio katiba ya Waislamu na wanadamu kwa ujumla. Kwa hivyo unatakiwa yaliyomo hapa yote ni maneno ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala. It has to be translated in our daily practical life, katika maisha yetu ya dunia kabisa. Ukitaka fanya mambo ya biashara yamo hapo, mambo ya saum yako hapo, sala hapo, haji hapo, sadaka hapo, kila kitu Mungu anasema hatukuliwacha hata doa moja, kila kitu tumekusanya hapo ndani. Kwa hivyo unapoamini hichi kitabu, ina maana kwamba maamrisho yote alivyoamrisha Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an lazima uwe tayari kuyatekeleza. Hiyo ndo al-imanu bi kitabillahi wa kutubihi wa rusulihi, tunasema katika zile nguzo nne za imani. Kwa vile wale wanaosoma hii kitabu waelewe hii ndio sheria ya Mungu na kwamba wanaileta wanaishi sawa na vile kitabu hichi kinavyoongoza. Wal amalu bitanzil, kumwogopa Mwenyezi Mungu. Maana ya takwa anasema nini? Ni kumwogopa Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi na viumbe vyote. Pili, wal amalu bitanzil, kufanyia kazi alichokiteremsha juu ya mtume wake Muhammad sallallahu wasallam rabbi alayhi, na kuyaleta katika maisha yao siku zote ya kila siku. This is the only book that shall never be subjected to amendment, neither to a referendum. Mambo kusema tutoe hii tuweke hii, hii ni katiba isiweze kubadilishwa. Haibadiliki katiba. It is a divinely inspired veritable word of God. Sijui kama tunafahamikiana. Kwa ajili hiyo, waqala ba'dhum, na baadhi ya wanavyoni wakasema wakizungumzia maana ya takwa kwamba Sijui kama tunafahamikiana. Taqwa Allahi ta'ala alla yaraka haythu nahak, alla yaraka haithu nahak, kwamba Mwenyezi Mungu asikuone katika mahala ambao amekuzuia, amekukataza, amekuharamishia. Mungu anakuambia usiingie baa, basi Mungu asikupate hapo. Sijui kama tunafahamikiana. Mungu asikufanye nini? Asikupate ndani ya baa, asikupate katika kongamano la kupanga dhulma na mauaji, asikupate katika mahala za kuwalaghai na kuwatapeli watu, asikupate katika mahala, yani wewe Allah yaraka haithu nahak, Mungu asikupate katika sehemu ambayo kwamba amekuharamishia wewe kuwepo. Hii ndio baadhi ya wanavyoni walivyoitafsiri maana ya takwa, ucha Mungu. Nafahamu eh? Wala yafquduka haithu amarak, na Mwenyezi Mungu asikukose sehemu alikokuamrisha uwepo. Allahu akbar. Mungu anataka uwe msikitini, kila kukinadiwa kwa sala uwe pale, asikukose hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah asikukose wewe katika zaka aliyoamrisha, asikukose katika haji aliyoamrisha, iwapo wewe una uweza. Yani liman istata'a, ay lilmustati'i, liman istata'a ilayhi sabila, kwa yule mtu aliye na uweza wa kimali, uweza wa kiafya, uweza, nafahamu eh? Ukiwa na hizo basi Mungu asikukose katika kutoa zaka na katika kwenda Baitullah al-Haram kwa ajili ya hija. Walidhalika alikuja siku moja mtu mmoja alikuja kwa mwanachuoni mmoja aliitwa Junaid al-Baghdadi alayhi rahmatullah. Alipokuja kwake akamwambia, ausini, naomba unipe wasia, unihusie mimi. Yani was seeking for an advice, a spiritual advice, yani wasia wa kiroho. Ndo alikuja kumuuliza huyu Junaid al-Baghdadi. Akamjibu, usika biwasiyati rabbil alamin, ewe bwana, hakika mimi nakuhusia kwa wasia wa Mola wa mbingu na ardhi, Mola wa viumbe. Alamin ni kila alichokiumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, masi wallah. Ariftum kalami? Sasa akamwambia, wa hiya qauluhu ta'ala, na hiyo ni kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema, walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum, hakika pasi na shaka tumewapa usia, tumewahusia waliopita kabla yenu na wakapewa kitabu. Naona wa iyakum, pamoja na nyie pia, anittaqullah, kwamba mcheni Mwenyezi Mungu, muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana katika kumwogopa ndio mtu anapata kumcha Mungu. Huwezi kuwa mcha Mungu wakati umuogopi Mwenyezi Mungu. Nafahamu eh? Kwa hivyo takwa hii ni vitu ambavyo viko katika duara moja. Waqala rajulu li Yunus bin Ubaid, kuna bwana moja alikuja kwa mcha Mungu moja aliitwa Yunus bin Ubaid. Hawa ni katika wanavyoni waliotangulia wacha Mungu wa hapo awali, watu wa tabiina na tabiina huko. Faqala, akamwambia rahmatullahi alayhi, akaja kwa huyu mtu akasema, akamwambia ausini, naomba unipe wasia. Ni kama sasa mtu anaweza akaja kwako akamwambia, ndugu yangu, naomba wasia wako, hebu nishauri, naomba ushauri. Utamshauri vizuri vipi? Idha stansahaka akhaka fansah lahu. Mtume anasema salam, idha stansahaka akhuka, ikiwa ndugu yako atakuja kutaka wasia, nasaha kutoka kwako, mpe nasaha nzuri. Tubayinu lahu, utamwekea bayana, unamwekea wazi kabisa yale yatakayomnufaisha yeye katika dunia yake na akhira yake. Huyu pia alikuja kwa huyu mcha Mungu akasema, naomba nasaha zako. Faqala, akamwambia, usika bitaqwa Allahi ta'ala wal ihsan. E Bwana, sikiliza, mimi na kushauri na kupa nasaha kutoka kwa roho yangu Moyo wangu kwamba umuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na umche yeye, na zaidi ya hapo uwe unatekeleza wema kwa viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu inna Allaha ma'al ladhina taqaw walladhina hum muhsinun. Hii ni kwa sababu Mwenyezi Mungu siku zote daiman wa abadan yuko pamoja na wale wanamuogopa yeye kwa kutekeleza maamrisho zake na wale wanaojihusisha kwa mambo vitendo vyema. Hiyo ni katika Suratu Nahl aya 128. Faqala al-Ghazali rahimahullah, Imam al-Ghazali anaitwa Abu Hamid Hujjatul Islam Muhammad al-Ghazali alayhi rahmatullah, sahibu Ihya Ulumuddin. Mwenyezi Mungu amjalie khairi, amrehemu. Ni mwanachuoni mkubwa sana Imam al-Ghazali. Ajib. Ni vizuri tusome tarehe za wacha Mungu, watu kama hawa, uone tarehe zao katika Hilyatul Awliya, kwenye vitabu kama hivyo. Utaona maajabu, watu ambao wacha Mungu wa kisawasawa utawapata tarehe zao humo ndani. Allah, ama Karamatul Awliya, kuna vitabu ambavyo vimeandikwa hivyo vinataja wacha wema wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliopita na wa sasa, kama mama yake pia Sayyidina Isa ibn Maryam alayhi salam alikuwa mcha Mungu, mwanamke mcha Mungu, na Allah amemsifu ndani ya Qur'an. Na kwa sababu ya ucha Mungu yake alikuwa anakaa kwa ile mihrabu pale sehemu palipohifadhiwa, anafanya ibada zake, haondoki hapo. Wallahi chakula chake kinakuja pale tu, kinamteremkia hapo alikoketi kwa ibada. Vyakula vya mbinguni anayaila hapo duniani. Hebu kiwango ya ucha Mungu hiyo fikiria. Kiwango yeye hauishi moto, haendi kokote, amekaa tu pale, malaika anamletea vyakula na vinywaji vya peponi hapo hapo. Allahu akbar kabira. Allah anatupa hikaya yake ndani ya sura Al-Imran, ndani ya Qur'an anatuambia kullama dakhala alaiha Zakaria al-mihrab wajada indaha rizqa. Kila alipokwenda kwenye mihrabu, katika sehemu palipohifadhika alimokuwa akifanyia ibada ili kumjulia na kumfahamia hali, alipata hapo kwake vyakula vya ajabu, rizqi ya ajabu, riziki ambayo havikuwa vinapatikana katika zama hizo duniani. Hata zama hizi hamna vyakula vya peponi. Sheikh alikuwa anayala akizila hapo, mashaallah. Kama ile sanna salwa wal manna wa salwa walioshushiwa watu wa Bani Israel kisha wakaasi. Akasema qala ya Maryam, ewe Maryam, anna laki hadha, na kuona wewe uko hapa tu kwa ibada zako na ucha Mungu wako, huendi kokote, hivi vitu vyatoka wapi? Nabii Zakaria alayhi salam ni baba yake Sayyidina Yahya alayhi salam, na yeye ndo alikuwa mlezi wake. Kwa jinsi hiyo, yeye ni nabii wa Mwenyezi Mungu na anajua mambo haya. Qalat, akamjibu mlezi wake kwamba hizi vitu unavyoviona hapo mlezi wangu, huwa min indillah, vyatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ay min khazainillahi jalla wa ala, inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Na Allah anasema nini? Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Yeyote yule atakayemcha Mwenyezi Mungu, wallahi haki wa kuogopewa, yaj'al lahu makhraja, atamfunulia vijia vya kuondokewa na shida, shadaidu dunia, shida za ulimwengu, na atamruzuku katika eneo asikotarajia. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Ziko nyingi sana katika sura Talaq. Mungu ametaja vitu hivi kwa wacha Mungu. Kama sisi tutakuwa ni wacha Mungu kweli, wallahi, if we shall be true and sincere and honest to Allah the Almighty, our Creator, mambo yote yatakuwa sawa. Wallahi, kwa sababu ile ucha Mungu ndio hatuna, ndio mambo yamekuwa magumu. Wanasema oh, nguo uchumi ngumu, uchumi mbaya, hali maisha yamekuwa magumu. Ni kwa sababu sisi ndio tumekuwa wagumu kitabia. Hatuna zile al-akhlaqul islamiyya al-hamida, hatuna husnul khuluqi, hakuna. Ndio naona mambo yanakuwa yanakwenda yanatuia kisegemnege bwana.
Hata kuomba yenyewe hakuna ijaba. Kwa sababu nini? Inna Allaha ma'al inna Allaha innama yataqabbalu Allahu min almuttaqin. Kuwa ucha Mungu si kazi rahisi, mpaka mtu ajitolee kisawasawa na awe sawa kwa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Allah tujalie tuwe wacha Mungu jamani. Walidhalika akamwambia inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Huyu nana Maryam alayhi salam akasema hakika Mwenyezi Mungu humruzuku au huwaruzuku waja wake pasi na hesabu. Riziki ya Mwenyezi Mungu sio kitu ambayo imefungamanishwa kwa mwezi. Wewe unafanya kazi ofisi, unafanya kazi shamba, kwa shamba la mtu, unasubiri mpaka mwezi utakapokatika ndio unasubiri mchuzi. Sawa? Ndio unasubiri mshahara. Kabla hapa nakwambia bana mwezi ni kona. Hali leo imekwenda vingine. Kwa Mungu hakuna cha hicho. Kama kweli wewe una imani na Mungu kisawasawa, wewe una ucha Mungu, Allah atakuokoa wakati wa shida, Mwenyezi Mungu atakuwa na wewe. Basi hunalika daa Zakaria rabbahu, pale pale basi na Saidina Zakaria alayhi salam, na yeye alikuwa na shida zake. Maana yake hadi kufikia miaka 95 hakuwa na mtoto, 95 years. Hata mke wake mpaka amezeeka walikuwa karibu umri sawa sawa. Anamwomba Mwenyezi Mungu, Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, si ndio? Habli min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ala yaquba waj'alhu rabbi radiya. Dua zake zilikuwa nyingi sana za Saidina Zakaria alayhi salam. Na Mwenyezi Mungu akambashiria mtoto. Wakati anabashiria anashangaa sana, anasema ya Rabbi, mimi nipate mtoto na tari waqad balagani kibara, mimi uzee umeshanifika kabisa, wa imraati akhira ay hiya lam talid, mwanamke wangu asema mke wangu hazai na mimi nimekuwa mkongwe, imekuwaje? Lakini kwa Mwenyezi Mungu kila kitu inakuwa ni sawa. So Allah alianza kuomba sasa moyo kisawa sawa, akatia bidii usiku wote anamwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi habli min ladunka ya Rabbi dhurriyatan tayyibatan innaka anta samiu du'a, nijalie dhuria nzuri, watoto wasikivu, watoto wasikivu waaminifu, wanaotekeleza ibada zako na kusikiliza wazazi wao. Watoto kama wale ndio walikuwa anaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Useme tu ya Rabbi nipe mtoto tu, unaweza kupa mtoto wallahi akawa mtihani katika maisha yako. Hata ungesema huyu hata asingekuja kabisa. Watu wengine wana watoto 20, 30, 15, lakini ni kama kwamba hawajawahi kuzaliwa. Yani wanakuwa kikwazo juu ya wazazi wao. They become such a burden and liability upon their parents. On their parents. Inakuwa namna hiyo. Mpaka wengine hata wanalaani kabisa, ya Rabbi ni afadhali uondoe huyu kuliko awe mtihani katika maisha yangu. La haula wala quwwata illa. Lazima tuombe Mwenyezi Mungu atujalie watoto ambao dhurriyatan tayyiba. Saidina Ibrahim aliomba Mwenyezi Mungu, Rabbi habli minas salihin. Kisha akaambiwa nini? Tukampatia mtoto nini? Mtoto mwema, mtoto msikivu. Ndio maana hata alipokuwa Mwenyezi Mungu amempa amri ya kumchinja yule mtoto, alipokuja kwake anasema mimi niliona katika njozi, katika ndoto, ya bunayya inni raaitu fil manami anni adhbahuka, sio? Akamwambia fanzur madha tara. Sio akamwambia ni mtoto pia, akamwambia baba yake, asema ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Hawa ndio watoto wasikivu, waliko tayari kusimama na wazazi wao. Si mtoto anasimama mbele ya mzazi wake na kumfokea na kumkodolea macho kama burukenge. Watoto wa zama hizi kwanza ni maajabu sana. La haula wala watoto wa akhir zaman. Mwenyezi Mungu atusitiri bwana. Semeni amin. Bas alimuomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla asema wa Zakaria idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Na Mtume alayhi salam anamwambia, kumbuka ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zama alipolalamikia na kumnadi Mola wake Zakaria, kimwambia Rabbi, e Mola wangu, la tadharni fardan ay wahidan faridan, dunia hii dhuria, bila kuwa na dhuria yote usiniache katika hali ya upweke, nijalie mtoto.
Allah anasema nini? Fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja ba'da an kanat akhira ay lam talid. Fahamu? Mwenyezi Mungu akamwitikia, akasema tukamwitikia katika dua yake na katika malalamishi yake, hivyo basi tukampatia, tukamjalia mtoto kwa jina la Yahya. Hata kuzaliwa mtoto hajazaliwa unaweza mpa jina kwanza, lakini angalia kwa Mwenyezi Mungu anafanya yafalu ma yasha wa yahkumu ma yurid. Mwenyezi Mungu sasa tukamjalia mtoto kwa jina la Yahya. Mungu akitaka, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Hakadha al-amru ya subhanallah, la yu'jizuhu shay. Mwenyezi Mungu hawezi akapata kikwazo kwa jambo lolote. Fa innahu malikul mulk wa malikul muluk. Walidhalika, hiyo ilikuwa Saidina nani? Saidina Yahya, Zakaria baba yake Saidina Yahya. Inshallah katika tarikhi ya mitume Qisasul Anbiya tutakuja kuwapitia na wao pia, Nabii Zakaria na Yahya mtoto wake. Kwa hivyo Hujjatul Islam Abu Hamid Muhammad Al-Ghazali alayhi rahmatullahi anasema kwamba taqwa, ataqwa ni kanzun aziz, ni kenzi tukufu sana. Lianna alkhairatu dunya wal akhirah jumi'at fiha, ni kwa sababu khairi za dunia na akhira yamekusanyika katika uchamungu, yamekusanyika ndani ya takwa. Unataka khairi za dunia, kuwa na takwa. Khairi za akhira, kuwa na takwa. Wataka kuokolewa na moto wa jahannam, kuwa na takwa, ucha Mungu. Wataka pita juu ya sirati kesho kule akhira, uwe na takwa. Yani takwa ndio mambo yote. Allahu akbar kabira. Allahumma ij'alna minal muttaqin. Wallahi Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa wale wanaomcha yeye na kumwogopa. Hii kufunga sasa, angalia kufunga hii ni ili ipatikane ucha Mungu. Na watu wanapiga makelele tu. Wana ajabu sana. Ucha Mungu haiji kwa makelele. Makelele ni kwa punda na maumbwa na wanyama wengine ambao ni wafedhuli na wakaidi. Lakini mtu Muislamu na mu'min ya kweli siku zote yeye anajihusisha mambo ya ucha Mungu. Hata akiambiwa ya hadha taqillah, ewe bwana muogope Mwenyezi Mungu, hapiti hapo. Hapiti hapo. Almu'minu alhaqiqi, mu'min wa kweli wallahi hawezi kuwa na kiburi. Hawezi kuwa na kiburi. Wala walidhalika waqila, imesemekana ndugu zangu watukufu wa Islamu, inna littaqwa Allahi ta'ala fawaidun kathiratun jidda, hakika katika ucha Mungu na kumwogopa Mwenyezi Mungu katika maisha mzima linakuwa na faida nyingi sana. Faida lina faida nyingi sana, hatuwezi kuyakusanya. Walakin minha, moja katika faida hizo, faida ya ucha Mungu ni kwamba alhifdhu walharasatu min al'a'dai, liqawlihi ta'ala wa in tasbiru wa tattaqu la yadhurrukum kaydahum shay'a inna Allaha bima ya'maluna muhit. Subhana rabbi malikil mulk. Sikiliza hapo, ajabu sana. Hii ni katika sura Al Imran aya 12. Anasema moja katika faida ya ucha Mungu ni kwamba alhifdhu, unapata kuhifadhika kwa mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anakuhifadhi kwa nguvu zake, malaika wake, katika kila hali ambayo yeye anachotaka Mungu anakuhifadhi. Walharasatu, na anakulinda Mwenyezi Mungu anakuchunga min al-a'dai, kutokana na vitimbi na makri za maadui. Wewe ukitaka shinda adui yako, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mche Mungu. Ukimwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kule kwa kutekeleza maamrisho zake na kwenda mbali na makatazo zake, hapo nakwambia hamtakutana na adui yoyote. Hakuna siku mtakutana na adui. Walharasatu min al-a'dai, na pia mtapata ulinzi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu atakuhifadhi juu ya afya yake, juu ya afya yako. Mungu atahifadhi mali yako, Mungu atahifadhi watoto wako, mtu atahifadhi, Mungu atahifadhi kila ulicho linalokunufaisha katika maisha ya ulimwengu. Kwa kauli ya Mwenyezi Mungu, wa intasbiru, na ikiwa kweli nyinyi mtasubiri, Ikiwa nyinyi mtakuwa ni wenye kusubiri, Mungu anasema hivi, asabru ala thalathati aqsam. Sabri iko katika hali tatu. Subira inapatikana katika hali tatu. Asabru ala ta'ati fi ta'ati Allah, ni mtu kuwa na subira juu ya taa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inahitaji subra. Yaani mtu kutoka hata kwake asubuhi na kutembea kwenye baridi kwenda kuunga salatul jamaa, inahitaji mtu kuwa na subira. Kama una subira, basi wewe unajifunika tu, unalala, unasema usingizi tamu, utaswali tu baadaye. Kuna watu wanasema namna hii, unaona ile utamu wa blanketi hutaki kuiacha. Lakini kama wewe una subira kweli, unajua Mungu atakulipa kwa kila hatua unaochukua wewe, kwa kila hatua unaonyanyua kuelekea kule kuunga jamaa, Allah anakulipa. Na kuna asabru ala aqdari llahi jalla wa ala, na kuna kuwa na subra juu ya makadirio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila alichokadiria katika maisha yako lazima uwe unayosubiri juu yake. Nafahamu eh? Kadiri ya Mungu huwezi kuyaondoa. Qad kataba Allahu jalla wa ala ala al-insan. Kuna kitu kinaitwa al-qada'u wal-qudra. That is fate and predestination. Al-qada wal-qudra. Ni vizuri kuelewa vitu hivi viwili. Sasa katika ile arkanul imani as-sita ziko ndani. Lazima uamini kadari ya Mwenyezi Mungu kwa khairi na kwa shari. Sawa bwana? Na Mungu anasema wanabluukum bisharri wal khairi fitna. Al khairi wa sharri fitna, tutawatahini kutokamana na mambo yaliyokuwa ya khairi na shari pia. Huyu ni Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Kwa hivyo lazima tuwe tayari kusubiri juu ya ala aqdari llahi jalla wa ala. Na la tatu, lazima tuwe na subira. Nafahamu eh? Tuwe na subira kutokamana na maudhi yanayotufikia kutoka kwa viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wa intasbiru, iwapo mtakuwa na subira juu ya hali kama hizo, nafahamu eh? Katika hizo hali tatu, watattaqu, na mtakuwa ni wacha Mungu. Manake bila ucha Mungu pia subira hakuna. Waweza kusubiri, usikuwa na kusubiri kama una ucha Mungu, Sheikh. Kwa hivyo Allah anasema mtakapokuwa na zitu hizi mbili, la yadhurrukum kaidahum shay'a, ay kaidul a'da'i wa kaidul makirin wa kaidul hasidin wa kaidul makirin. Nafahamu eh? Yani kaidul hasidina ni vitimbi vya mahasidi, vitimbi vya mahasidi haitawafika hata siku moja. Huyu sasa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafahamu eh? Kwa hivyo anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa nyinyi mtakuwa na hali hizo mbili, ucha Mungu na subira juu yake, vitu hivi viwili, la yadhurrukum kaidahum shay'a, havitawadhuru njama na vitimbi vya maadui dhidi yenu. Maadui ziko nyingi. Sasa ikikosekana hizi vitu viwili, ucha Mungu na subira juu yake, bila shaka adui siku zote atawamaliza, adui siku zote atawashinda, adui siku zote atawayumbisha. Leo Waislamu wangapi kusema kweli? Hebu angalia, wewe angalia dola za Kiislamu leo, unaambia dualul islamia arabia alislamia, unaambia hivi vitu hakuna, shekhe, ndio ukweli. Ndio unakuta maadui wanapiga watu kisawasawa, ni kwa sababu watu hawako sawasawa mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. People are not honest and sincere to Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vitu havikuji namna hii tu, nafahamu eh? So Mungu anaposema inna Allaha ma'al ladina taqaw, bimaana Mungu yuko pamoja na wamchao, ina maana kwamba wale wanakuwa na ucha Mungu na subira juu yake, basi Mwenyezi Mungu anawalinda dhidi ya kaid al-a'da'i wa kaid al-makirin wa kaid al-hasidin wa kaid as-sahirin. Vitimbi vya maadui wenye kuwa na sifa hizo zote Mwenyezi Mungu atakuwa na wakinga nao. Subhanallah. Kama wewe ni mcha Mungu, wallahi hata vitimbi vya uchawi haitakupata wewe. Havitakupata. Havitakupata kabisa.
Hiyo ni moja katika faida ya ucha Mungu, min fawaidi taqwa, ay min thamarati taqwa, katika matunda yanayopatikana katika ucha Mungu. Kama wewe ni mcha Mungu, there must be a result, lazima kupatikana na matokeo. Sawa eh? Na inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad, Mungu hatengui miadi zake. Wa minha islahu al-amal, islahu al-amal wa ghufranu dhunub. Katika ucha Mungu faida yake nyingine ni kwamba miongoni mwa faida atakayoipata mtu katika ucha Mungu ni kwamba ni islahul amal. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwanyoshea wacha Mungu ama vitendo vyao, huwanyoshea vitendo vyao vikamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, akawasahilishia na kuwafanyia wepesi vitendo vizuri wa viwe ni vyenye kutekelezwa na wao. Nafahamu eh? Wa ghufranu dhunub, na pia Mwenyezi Mungu huwajalia msamaha wa dhambi kwa sababu ya ile uchamungu walionayo. Allah anatuambia Subhanahu wa Ta'ala katika Surat Al-Ahzab aya 70 na 71, astaidu billah. Allah anasema nini? Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Intaha al-aya. Mungu anakuambia, anatunadi hasa waumini. Baada kwa wanadi waumini, anawapa vidokezo. Vipi? Taqullaha, mcheni na muogopeni Mwenyezi Mungu. Mkifanya hivyo katika maisha yenu, vitendo vyenu na kauli zenu, nafahamu eh? Yuslih lakum waqulu, na semeni, zungumzieni, simulieni qawlan sadida, maneno yaliyo ya haki na uadilifu, yenye uadilifu, ya haki na kweli, bila kuwa na upogo na urongo. Qawlan sadida, maneno ya sawa sawa. Nafahamu eh? Kwa hivyo kama wewe ni mcha Mungu, wewe ni mu'min kweli, lazima yanayotondoka kwenye ulimi wako yawe ni maneno mazuri kabisa. Hudanganyi watu, huwasengenyi watu, huwadharau watu. Hudharau watu, husemi urongo. Siku zote wewe unamithilisha katika ukweli. Alaikum bisidq fa inna as-sidqa yahdi ila albirr fa inna albirra yahdi ila aljanna. Mtume anasema alayhi salam katika hadithi iliyosihi ya kwamba Bwana, jilazimisheni katika ukweli, jimithilisheni katika kusema ukweli na kuamiliana na watu katika ukweli. Fa innal birra, na hakika fa inna sidqa, hakika ya ukweli liongoza watu, yahdi ila albir, linamuongoza yule mwenye kujimithilisha katika ukweli katika mambo yaliyokuwa njema, katika mambo mema, na mambo mema pia yapeleka watu katika janna ya Mwenyezi Mungu. Na hakika mtu hatoacha kuzungumza ukweli na kuamili katika mambo ya ukweli hata yuktabu inda Allah, hadi pale atakapoandikwa mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba yeye ni mkweli. Allah. Hata mtu mrongo namna hiyo, iyakum walkadhib fa inna alkadhiba yahdi ila alfujur fa inna alfujura yahdi ila an-nar, la hawla wala quwwa ila akhir alhadith. Shufta kif? Kwa hivyo ni hatari kubwa sana kama utazoea urongo siku zote. Hata siku ile utakapozungumza ukweli hakuna mtu atakusadiki. You shall ever remain a liar throughout your life. Maisha yako mzima wewe utabakia tu kuwa mwongo. Waliyadu billah. Ni hatari kubwa sana. Kuna siku moja watu wawili wanatembea barabarani. Sasa mmoja alikuwa anajieleza sana. Unajua kuna watu wanakuwa na sifa ya kujisifu sana. Sifa wasiokuwa nazo. La haula wala quwwa yani. Yani yatahaddath an nafsihi, anasema wallahi mimi ni shujaa sana. Siku moja nikiwa natembea barabarani nikakutana na simba wawili. Sasa nilikuwa na mkongojo moja, nilipiga wao bakora mbili zote zikafa. Yani huyu mtu alikuwa anamdanganya mwenzake kwa maneno hekaya za urongo tu zile za Abu Nuwasi zile. Mara tu akatokezea dubu. Adubu. Dub. Mnaelewa dubu eh? A bear. You know bear? We call it bear. That looks like a dog or a wolf. Bigger than it. Kubwa.
Unajua dubu ni hatari, hata simba mwenyewe anamuogopa. Alipotokezea tu yule muongo akakimbia akapanda mti, juu ya mti. Mwenzake pia akajitwika ardhini, unaona, akajitwika ardhini kabisa na akajifanya kafa, kafa. Na kawaida ya mnyama hali kilichokufa. Akaja yule mnyama akamnusanusa hapa kwa masikizi zake, kwa kichwa, akakwenda zake. Yule alipokwenda akapotea kabisa, anakaa juu ya mti anaona, akateremka. Akamwambia, "Eh bana, madha qalat ad-dub?" Na yule dubu amekwambia nini? Anasema alla tusahibu al-kadhab. Akaniambia na kuonya usifanye urafiki na mrongo. Akasema wa hadha firaqu baini wa bainik. Na akamwambia mimi sasa na wewe hapo ndo tunafarakiana kabisa. Akamwambia bwana, nenda njia zako na urongo na mimi naenda njia zangu kwa ukweli. Sasa zingine hata ukiwa na watu, ndugu yangu, usijaribu kuhadithia watu kitu ya urongo, hata kama unazungumza juu ya nafsi yako. Unaona, walau ala anfusikum fa'dilu, fanyeni uadilifu hata kama ni juu ya nafsi, zungumzeni mambo ya ukweli. Usielezee kwanza mimi nilikuwa namna hii, nilipitia huku, nikakwenda huku, nikatoka nchi fulani, nikakwenda pale, nikakutana na nani, sijui nikafanya nini. Yaani kuna watu ambao ukipata nafasi na wewe watakupea hakaya za maisha yao za upuzi na urongo na upogo tu. Tupu. La haula wala quwwata. Mungu hapendi. Mungu anakuambia taqullaha wa qulu qawlan sadida. Bas. Hiyo tu ukifanya wewe, yuslih lakum a'malukum. Mwenyezi Mungu anakunyoshea matendo yako. Wa yaghfir lakum dhunubakum, na atawasameheni madhambi zenu. Kwa kuzungumza ukweli na kuishi katika ukweli. Allah. Na watu wanaozungumza ukweli siku ya Kiyama wanakuwa na malipo makubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu ametaja. Allahu akbar kabira. Wallahi Mwenyezi Mungu atufanye tuwe ni wa kweli kabisa. Watu wangapi watu sasa wamefunga Ramadhani na ni uongo tu. Mtu anafanya astaghfirullah astaghfirullah. Bwana, hata istighfari aliondoe hilo kwa sasa hivi. Ni hatari kabisa. Usipowacha na unaendelea na uongo tu. La haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Ni hatari kabisa. Wa minha ay min fawaidi at-taqwa, katika faida ya ucha Mungu anasema almahabbatu, ni mtu kupata mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa wewe ni siku zote wewe ni mcha Mungu, unakwenda sawa na vile Mwenyezi Mungu anavyotaka, liqaulihi ta'ala fa inna Allaha yuhibbul muttaqin fi surati Ali Imran aya 76. Hakika ya Mwenyezi Mungu yuhibbul muttaqin, huwapenda sana wale wanaomcha yeye na kumwogopa yeye. Wa minha, na katika faida nyingine ya ucha Mungu ni kwamba al-ikram, Mwenyezi Mungu atamkirimu yule ambaye anemcha na kumwogopa yeye. Liqaulihi ta'ala inna akramakum indallahi atqakum, hakika mbora wenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule amchaye nani? Amchaye Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalika la fadla li'arabiyyin 'ala al-ajami wala al-ajamiyyin 'ala al-arabi. Mtume anasema alayhi salam, mtu Mwarabu si bora kushinda asiyekuwa Mwarabu. Kila wasiokuwa Mwarabu ndo wanaitwa ajam, na Waajemi pia si bora kushinda Mwarabu ila kwa ucha Mungu tu basi, katika kumwogopa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Nafahamu eh? Na hilo ni katika Suratul Hujurat aya 13. Hizi aya unaweza kuziandika uende kuzisoma soma baadaye, kuzipitia pitia. Wa minha, na katika faida ya ucha Mungu albasharatu inda almaut. Nafahamu eh? Albisharatu inda Allah inda almaut, ya kwamba faida ya mtu kuwa na ucha Mungu ni wakati ya kufa kwake, yeye Mwenyezi Mungu anamfisha juu ya husnul khatima, juu ya khatima njema. Na anapofishwa juu ya khatima njema anapewa bishara ya kuingia peponi wakati huo. Nafikiri tulizungumza hapa katika darsa zilizotangulia, ile darsa ya mwanzo mwanzo, ya kwamba mtu mu'min, mtu mcha Mungu na anayemwogopa Allah subhanahu wa ta'ala maisha yake mzima mpaka kifo ukamkuta katika hiyo hali, wakati ya kufa kwake atateremkiwa na malaika wa peponi, malaikatur rahman. Tulizungumzia hapo kama mlikwemo kweli eh?
Na pale ndio wanasema innal abda almu'mina idha kana fi inqita'in min ad-dunya wa iqbalin 'ala al-akhirah nazala ilayhi min as-sama'i malaikatun bidul wujuh ka'anna wujuhahum ash-shams ma'ahum kafanun min akfani al-janna wa hanutun min hanutil janna. Hii ndio yao ndio ilikuwa katika maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walipokwenda kumzika moja katika sahaba wa Kiansari, akasema hakika ya mu'min wa kweli, mja wa Mwenyezi Mungu aliyekufa katika hali ya ucha Mungu, zama ya kufa kwake na kuondoka duniani, atateremkiwa na malaika kutoka kwa binguni, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amewatuma kwenda kuleta roho ya yule mu'min duniani. So wanapokuwa wakija malaika ambao wote wanang'ara nyuso zao kama mwanga wa jua, yani kwa nuru, wanakuja sasa wakiteremka kabisa, wakiwa na manukato katika manukato za janna na wakiwa na sanda katika sanda za janna, wanakuja kwa yule mu'min anayetoka duniani. Hiyo ni bishara njema kubwa sana kwake, na atayaona mambo haya yote. Wanakuja hata yajlisu madda albasar, hadi pale watakapokuja na kukaa mbele ya macho yake, to the farthest down end of his actually eyes, the farther at the horizons, kule mbele anawaona na wao wanamuona, na ile sanda yote anaona yule mtu anayekufa. Allahu akbar! Wale malaika ni yeye tu ndo anawaona, hata wale waliokuwa pembezoni mwake hawaoni. Nafahamu eh? Sasa wakija kwake wanampatia bishara ya pepo. Malaika Jibril anakuja alayhi salam, anakunjua bawa lake la kushoto hivi mpaka anaona janna yote anawekewa hapo. Kila alichoahidi Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani kwa ajili ya waumini anayaona. Sasa Mwenyezi Mungu anawaonyesha practically. Innal ladhina amanu wa amilu salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar dhalika al-fawzul kabir, katika Surat Al-Buruj. Haya maneno tunaona ndani ya Qur'ani. Innal ladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala, ndani ya Suratul Kahfi mwisho mwisho. Haya yote anaona mpaka makazi yake kule atakakwenda kuishi wakati kwa kiyama, anaona humo ndani mu'min akiwa bado roho yake iko kwenye kiwiliwili chake. Jambo dogo hilo? Sio jambo dogo, na ni mu'min tu ndo anapata bishara kama hiyo. Sasa yeye pia akiwaona wale malaika for the first time, kwa mara ya mwanzo, mara ya kwanza anapowashuhudia wale malaika anashtuka. It is for the first time in his entire life, ni mara ya mwanzo katika maisha yake mzima yeye kuwashuhudia malaika, kuwaona malaika. Allahu akbar. Sasa akiona kama ilivyo mwanadamu wa kawaida huwa anashtuka. Akishtuka tu anamwambia nini? Alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Wanamwambia wewe bwana, usishtuke, usiwe na hofu kwa mambo yatakavyokuwa kule mbele unakokwenda. Mambo tizama huko kwenye hiyo screen, hali yako itakuwa hivyo. Anaona janna zipitazo chini yake mito, anaona wale mahurul ain, wanawake wa kijanna bwana. Wajua wanawake wa janna wanajua waume zao wakiwa duniani. Kwa taarifa zenu, sijui kama tunaelewana. Kwa taarifa zenu, wanawake wa janna wanawafahamu vyema tena vizuri, wanawajua waume zao wale watakaokuja kuwaoa kule katika pepo duniani, na wanawaona. So wakiona yule mwanamke wa duniani anaanza kubishana na yule mume wake, sijui kama tunafahamikiana. Wakiona wanaanza kumfokea ama kubishana na yule mume wao ambaye yuko duniani, na wale wanawake ama mke wake wa dunia, wale hurul ain, wanawasimanga wanawake wa dunia, wanasema wewe unatakia nini mume wetu? Bwana atakuondokea tu saizi, atakuondokea sasa hivi na atakuja kwetu hivi karibuni. Kwa hivyo wachana na kucheza na waume zetu. Allahu akbar. Mwanaume sasa hivi anahangaika hapa duniani, lakini kule Mashaallah, wana mahurul aini wanawamezea mate bwana. Wa hurun ainu ka amthali lu'lu'il maknun, sio jazaan bima kanu ya'malun. Na Mwenyezi Mungu ndiye atakayewaozesha waumini wanawake wa kihuri ndani ya janna. Kazi yenyewe ni Mungu. Mungu mwenyewe. Wazawwajnahum bihurin ain katika suratul Waqi'a kweli. Wazawwajnahum, na wale waumini watu wema waja wema tutawaozesha wao ndani ya peponi wanawake wa kihuri bwana. Allah tujalie jamani. Sijui kama tunafahamikiana. Kwa hivyo ile bishara watakayoyapata, nafahamu watu wema kwa ajili ya uchamungu wao, faida ya uchamungu ni kwamba mtu anapata nini? Bishara ya mambo mazuri katika pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala wakiwa duniani. Tuko pamoja ndugu zangu? Masha Allah. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alladhina amanu wa kanu yattaqun, hakika ya wale ambao walomwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maisha ya ulimwengu na wakawa ni wacha Mungu, lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah, na wao imekuwa kwa ajili yao wameandaliwa mambo yenye kuwafurahisha, bishara za hapa duniani na kesho akhirah. Duniani ni wakiwa duniani, wakati roho yao inapoanza kutoka, wanaonyeshwa ile furaha, bishara ya kule kitu wanachoendea, na siku ya kiyama sasa ndio wanaenjoy zile pepo vile sasa naimil janna kisawasawa. Alafu malaika watakuwa wanawaingilia kutoka kwa kila sehemu ya pepo, milango ya pepo. Bal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, kama ilivyo katika suratul Ra'd. Unaona? Salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqba dar, amani ya Mwenyezi Mungu na iwe nanyi kwa ajili ya kusubiri kwenu katika maisha ya ulimwengu haya, maisha ya ulimwengu, shida na misukosuko za dunia, ambapo mumesubiri pale mpaka siku ile Mwenyezi Mungu amewapumzisha kutokana na shida na taabu na misukosuko za ulimwengu. Mtu mu'min kifo kwake ni Allah ni pumziko, ni kupumzika. Allah anapumzisha kutokana na hulka za dunia. Allahu akbar kabira. Kwa sababu pepo huwezi kuendea mpaka ufe. Tuko pamoja? Hakuna mtu atakayebebwa mzima mzima na mwili wake kama na vile Isa alayhi salam akaenda straight, na yeye atarejea kiyama, atarejea na afe, aoe kisha na afe, azikwe, alafu siku ya kufufuo na yeye pia afufuliwe na watu. Hiyo ni faida. Manake malaika wanamwambia yule anayekufa, walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un, kwenu nyinyi mmewekewa ndani ya pepo kila nafsi yenu inayotamania na kila mnachokihitajia humo ndani Mwenyezi Mungu amewapa. Wa minha, na katika faida ya takwa, faida ya takwa ya ile uchamungu, faida yake ni kwamba annajatu minan nar, basi mtu anapata kuokolewa dhidi ya moto wa Jahannam siku ya Kiyama. Hiyo ndo faida ya kuwa na uchamungu. Kama ni mcha Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulinda na naru Jahannam. Allahumma ajirna minan nar. Liqaulihi ta'ala, kufuatia kauli ya mtume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema katika suratul Maryam aya 72, thumma nunajji alladhina taghaw, kisha tutakuja waokoa wale waliomcha Mwenyezi Mungu duniani, zama wanapokuwa watu wakipita juu ya ile daraja ya kuelekea peponi na hapo chini kuna motoni. Sasa watu wa motoni watatumbukia kwa magoti zao, wale waliomcha Mwenyezi Mungu wanapita kama umeme, kila mtu kwa kadri ya daraja yake. Thumma nunajji alladhina taghaw, kisha tutawaokoa wale waliomwogopa Mwenyezi Mungu na kumcha yeye katika dunia, wakaishi katika ucha Mungu, wasije wakatumbukia katika ile daraja, katumbukia kwa ile moto. Naona Wanadharu dhalimina fiha jithiya, kisha tuwaache madhalimu sasa wakidumbukia kwa magoti mle chini. La haula wala quwwata illa billah. Kwa hivyo ukiwa na ucha Mungu wewe, Mwenyezi Mungu anakulinda na moto wa Jahannam. Alafu ya sita kwamba wa minha, la sita ni kwamba moja na katika faida ya ucha Mungu ni kwamba alkhuludu fil janna, alkhulud fil janna, kwamba wale wacha Mungu siku hiyo ya hukumu ya malipo watakuwa ni wenye kuishi ndani ya peponi milele. Yani they shall abide therein for eternity. Forever means for eternity. For eternity. Hawatoki hapo. Waja watu wakiingia katika ile janna hakuna kutoka tena. Hakuna kutoka. Ukiingia kule ndani Sheikh, basi utaishi. Malaika atakuja kutanadiwa ndani ya janna. Watu wote wakisikia watu wa peponi wanaambia ya ahlul janna, enyi watu wa peponi, khulud. Tungetangaziwa duniani watu wangefanyeje? Mambo yangekuwa mengine kabisa. Umeelewa? Lakini ndani ya peponi hakuna kuzeeka. Nafahamu eh? Na hakuna kule mzee wala ajuza. Na pale hakuna kwenda haja kubwa wala haja ndogo. Sijui kama tumefahamikiana. Everything is perfectly prepared. Kila kitu yani vitu vimeundwa, vimetayarishwa vyema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuko pamoja eh? Na hakuna chuki ndani ya nyoyo za watu miongoni mwa watu wa peponi kule. Mwenyezi Mungu amewaondolea haya maradhi zote za moyo, Mwenyezi Mungu ameyaondoa. Maradhi za moyo mnayajua? Ha? Maradhi ya moyo sio heart attack, sio pressure. Pressure ni maradhi ya moyo. Maradhi ya moyo in reality moja ni kuwa na fundo. Fundo manake kuwa na chuki ambayo imening'inia moyoni. Hatred, eh? Hatred. Mtu anakuwa na chuki moyoni, haiondoki. Hata si ajabu watu wamefunga na bado moyo imeng'ing'ia, hiyo kitu bado kipo. Waliyadhu billah. Na uhasidi. Na nini? Uhasidi. Na nini tena? Ria. Ubakhili. Na tena kuwa na dhanna mbaya dhidi ya watu, suu dhanni bil ibad. Kuwa na dhanna mbaya, kila ukiona mtu unakuwa na dhanna mbaya dhidi ya ndugu yako Muislamu. Hizi zitu, these are what we call heart diseases in Islam, to be honest. And there are no treatments for such a diseases in any given medical actually facilities in the world. Katika dunia mzima, hospitali yote ukienda, hakuna dawa ya kuondoa uhasidi moyoni. Hiyo bado haijafumbuliwa na wala haitafumbuliwa maishani. Nafahamu eh? Na ushirikina na ria na dhana mbaya moyo. Sasa vitu kama hivyo vikijaa ndani, Mwenyezi Mungu anaipiga chapa asipotubu mtu, wallahi ni mbaya. Kadhalika yatba'u Allahu ala qalbin mutakabbirin jabbar, ndani ya Qur'an. La haula wala quwwa. Kwa hivyo ndugu zangu, inda watu wa peponi hawatakuwa na hizo vitu vyote, Mwenyezi Mungu amewaondolea. Ala sururin mutaqabilin, watakuwa wanatizamana namna hii wakiwa na furaha kabisa, wakikumbatiana, wakipiga stori zao za kule duniani mambo yalivyokuwa. Wewe unawekewa kitu hapa, kumbukumbu za mambo za dunia zote ziko hapo, namna ulivyokwenda, ulivyopita, nini, mambo yote unayaona. Allah anakusalishia kila kitu. Walidhalika mtu akiingia pale, nafahamu hakuna kutoka tena. Ukiingia kwa janna khalas, that is it. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, kimbilieni katika kutaka nini? Msamaha wa Mola wenu. Wa jannatin arduha as-samawati wal ard, na pepo ambaye upane wake ni yenye ukubwa wa mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, kwa hakika ya pepo hiyo imeandaliwa kwa wacha Mungu, kwa wale ambao wamemwogopa na kufuata taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha ya ulimwengu. Walidhalika wa minha, na katika tena faida ya taqwa, matunda ya taqwa, thamaratu taqwa, an-najatu min ash-shadaidi wa husulu rizqi al-halal. Allahu akbar. Mtu ataokolewa na hali ya shida zote alizonazo na atajaliwa kwa wepesi riziki ya halali. Na hiyo ni moja katika faida ya ucha Mungu. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra.
Atakayemwogopa Mwenyezi Mungu na kumcha yeye, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamjalia vijia vya yeye kuondoka katika shida na taabu za kilimwengu. Tena atamruzuku katika sehemu ama katika hali asiyokitarajia yeye. Nafahamu eh? Na yeyote mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu na kwenda katika maamrisho zake, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamjalia wepesi katika mambo zake za kilimwengu na hata za kidunia. Nafahamu eh? Walidhalika, ndugu zangu watukufu wa Islam, kwa ufupi sana bil ikhtisar, hayo ndio faida ya yule mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakila, imesemekana kwamba waman yattaqillaha, atakayemcha Mwenyezi Mungu kwa kumwogopa, bisabri, kwa kusubiri juu ya taa yake na kusubiri juu ya makadirio yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaj'al lahu makhrajan min ash-shada'id, anamjalia vijia vya yeye kuondokewa na shida alizonazo. Nafahamu. Waqala Ibn Abbas, Ibn Abbas anasema radhiyallahu anhuma, akizungumzilia mambo haya, aya hii ama hali hii, yaj'al lahu makhrajan min shubuhati dunya wa min ghamarati al-maut wa min shada'id yawm al-qiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjalia yeye njia, vijia vya yeye kuondokewa na matamanio ya dunia, vijia vya yeye kuondokewa na hali na misukosuko na taabu za sakaratil mauti, wa min shadaid yawm al-qiyama, na atamjalia vijia vya yeye kuondokewa na shida za siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atamwondolea matatizo hiyo ya siku ya Kiyama ambayo hakuna yoyote yule awezaye kuokoa mtu ila Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa maa dhalik wanasema waqala aktharu almufassirin, wengi miongoni mwa wanazuoni wenye kufasiri Qur'ani wanasema nazalat hadhihi alaya, hii aya iliteremka fi Auf bin Malik, kwa jambo yaliyomhusu sahaba huyu aliyejulikana kama Auf bin Malik al-Ashja'i radiyallahu ta'ala anhu. Ilimteremkia, iliteremka. Sababu ya hii aya ya kuteremka ni kwa hali aliyokuwa nayo huyu sahaba mtukufu. Yama siku moja washirikina walimshika kijana yake mateka. Kulikuwa kuna vita na taharuki za vita baina ya Waislamu na washirikina. So kijana yake alipokamatwa akaingia kwenye mikono ya washirikina. Hivyo basi baada ya vita kuna baada ambayo wa masahaba wamerudi, kuna wengine wamebakia kule. Basi huyu bwana faata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam washaka, akaja kwa Mtume sallam akakuja kumlalamikia kwamba mwanao bado hajarejea, bali wengine wenzako wamesharejea. Basi waqala, akasema faqala, akasema kwamba innal adu, hakika maadui wamemshika mateka kama mahabusu mtoto wangu. Kwa hivyo haya maneno yametuhuzunisha sana mimi na mke wangu. Basi Mtume sala sallam akamwambia ittaqillaha wasbiri wa amuraka wa iyaha an tastakthiru min qawli la hawla wala quwwata illa billah. Na mimi nawaamrisha na waagiza wewe na mkeo mwendeni mkae pale kule nyumbani mwenu na mkithirishe kauli ya la ilaha illa Allah, la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Muwe mnakithirisha kauli hii kwa pamoja. Basi jamaa akarejea akakwenda kwake nyumbani, faada ila baitihi, akarejea kwake nyumbani. Waqala liimraatihi, na akamwagiza mkeo akamwambia, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, hakika ya Mtume Muhammad rehma na amani zifikie, amarani wa iyaki, ameniamrisha mimi na wewe ya kwamba anna stakthira min qawli, kwamba tukithirishe katika kauli la haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Hii ina maana kwamba kako kama kuna vitu mambo kuna vitu vimevipoteza ama yamekupotea kitu, usiende kupiga makelele wala kwenda kwa waganga, kwa wale kwa wanga. Kaa mahala moja, tawadha, swali rakaa mbili, basi kithirisha kauli hii la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Rejelea rejelea, na Allah subhanahu wa ta'ala akitaka basi kwa amri zake unakuta mambo haya yatakuwa sawa kwako. Unaona? Basi waqalat, mke wake akamjibu akasema, naam ma amarana bihi, Anasema tunakubali yale alotuamrisha mtume wa mwenye mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zifikie. Basi fajaala yaqulani dhalik, basi wakaanza sasa kuleta ile kauli la haula wala quwwata illa billah kwa pamoja, Allahu akbar, bila kufikiria hali ya mtoto. Basi Allahu akbar kabira. Basi tunaambiwa faghafala aladu, maadui wakaghafilika an ibnihi, kutokamana na yule kijana wake ambao waliomshika mateka, wakaghafilika na yule. Fasagha ghanamuhum wajaa biha ila abihi, wale maadui wakaghafilika wakalala wote. Kijana akaamka akasomba wale wanyama wote waliokuwa nayo, akaleta hadi kwao nyumbani usiku usiku. Nafahamu eh? Wa hiya 4000 shatin, tunaambiwa zilikuwa ni 4000, mbuzi 4000. Fanazalat al-aya, aya ikateremka. Hadithi hii iko katika kitabu cha Al-Hakim fil Mustadraki volume ya pili hadithi nambari 492. Kwa hivyo akaja akagonga gonga mlango, akagonga gonga mlango, wao kufungua mlango wakaona yule kijana yao, bali si yeye tu ameleta wanyama wa mbuzi wengi, kwa sababu walifuata amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume aliwaambia, basi kama kijana yenu wamemteka wale maadui, nenda kwako nyumbani, kaa na mkeo na kithirisha kauli hii la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim kwa wingi. Wakaendelea kusema hivyo, wakaendelea tu. Mara usiku kijana mlango unagongwa na bishwa, walipofungua ni mwanao, ni kijana yao, na ameleta mbuzi wengi sana kutoka kwa wale maadui ambao wameghafilika na Allah akawafunika kwa usingizi. Kwa hivyo lazima tufuate vile Mtume alayhi salam alivyotufundisha. Ukiona umepoteza kitu ama jambo imekuwa nzito kwako, tawadha vizuri, shike udhu, swali rakaa zako mbili za kisunna, ukae ukielekea kibla, ulete hiyo adhkar, hiyo dhikri hiyo, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Usiwaze kule, waza hapo tu, ile Mwenyezi Mungu ndo atafanya kazi yake. Tuko tayari kufanya hivyo? Jamani, inshallah tunamwomba Mwenyezi Mungu al-Ali al-Qadir an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana, atujalie miongoni mwa wale wenye kusikiliza kauli kwa wema, na zaidi ya hapo wakawa wanaileta kwa vitendo, ili kunufaika kwanza katika maisha ya ulimwengu na kesho akhira insha Allah ta'ala. Ma ati nufusana taqwaha wa zakiha anta khayra man zakaha anta waliyuha wa maulaha ya rabbal alamin. Rabbana taqabbal salatana wa siyamana wa ruku'ana wa sujudana wa tawbatana wa a'malana ya ilahi al-awwalin wal akhirin. Rabbana zalamna anfusana fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ya muqallib al-qulub thabbit qulubana ala dinik wa ya musarrif al-qulub sarrif qulubana ala ta'atik birahmatika ya arhamar rahimin. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.